Safi, habari vipi? Okay. Sawa, sawa. Sawa. Okay. Wow! Naenda kupanda ndege. Naenda kupanda ndege. Ai ndege. Ai ndege.
Bro.
Najisikia furaha sana.
Wacha wewe, nishirikishe kufurahi yote.
I say, naenda kupanda ndege. Naenda kupanda ndege.
Ah.
Dakika chache zilizopita nimepokea simu kutoka USA.
Usiniambie.
Nimerudi kazini. Naitwa kazini. So
We, mashallah kakaangu. Hongera. Watu wananuna.
wabongo watanimisi.
Mimi nakupa. Hongera kakaangu.
Ungekuwa wa kiume, ile pigo langu ningemwachia. Sawa? Au shemeji asingekuwa mnoko mnoko, ningemwachia hata ile simu yani ningepoa nayo siku nyumbani. Alivaa Eminem.
Wewe ndio nini hicho umevaa? Yaani unawezaje kuvaa hivi nyumbani kwangu? Naongea na wewe, hii nguo umeitoa wapi?
Hey sister.
Samahani bro. Huyu mtoto ananichanganya mpaka nasahau kukusalimia.
Ah, no.
Naongea na wewe, hii nguo umeitoa wapi?
Mimi ndo nimempiga hivi vitu.
Ah?
Yes. Niko na unajua bado kabichi.
Hey.
You know, si tumeshakuwa kidogo kama mifupa imekomaa, tunahitaji nyama na nini, changa na nini, kapiga kitu fulani chui chui. Unyama sana. Look like an angel.
Hivi kaka wewe, tokea ulikotoka huko kwenye safari yako ulivyokuja, umekuja nyumbani hata zawadi ya pipi hujaniletea. Ila huyu mtoto ambaye hujui anatoka wapi, familia yake wala wazazi wake, unamnunulia gauni, si ndio?
No, snika yangu kukanyaga ndege na kuja na kanyaga tairi yako ni zawadi pia.
Zawadi eh?
Yeah.
Ila kumnunulia nguo mtoto ambaye humjui anatoka wapi, familia yake wala wazazi wake ni vizuri, si ndio?
Huu ni unyamwezi tu.
Unyamwezi eh?
Yes.
Ngoja nionyeshe show.
Okay. Jana. Tunaishi kizungu, tunaishi kinyamwezi.
Ndio, kinyamwezi.
Yeah.
Ili nalo litapita kweli, usiku kucha moyoni naumia, nami binadamu moyo unaferi, na nina moyo mabaya najua. Kweli dunia duara baba, kwangu yatapita lini sasa? Ninavumilia hewara, hata binadamu wangu kwake kinya. Muda mwingine silali, akili ya wa zamani, manyanyaso na shida bana, maumivu makali mwenzangu hajali.
Dada, nguo tayari zimeshakauka.
Abe.
Afu sabuni imeisha.
Ngoja nikupe hela. Sawa. Ila ninachotaka ni kitu kimoja tu. Kusanya vitu vyako na uondoke.
Niondoke? Niende wapi?
Sasa wewe unang'ang'ania hapa kwako?
Hapa siondoki. Ndio nimefika.
Ah. Ondoka nenda kwenu, kwani wewe hapa ni kwenu? Hii ni nyumba yangu. Na wewe umekuja tu kama mfanyakazi. Sikutaki, kusanya vitu vyako uondoke. Sikutaki tena.
Nitaondokaje kati sijakamilisha kazi yangu?
Kazi? Yaani unakuwaje na kazi kwenye nyumba yangu? O sawa, mimi mwenye nyumba sikutaki tena. Chukua vitu vyako na uondoke, sitaki. Sikutaki.
Huna mamlaka yoyote ya kunifanya chochote.
Hey. Nini shida?
Yeah.
Shida ni nini? Shida nini? Uko sawa? Nenda ndani. Wewe. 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 Shida nini? Eh? Si useme? Shida nini sasa? Sawa, najua nimekukosea pakubwa sana, najua. Lakini unatakiwa uniambie. Shida nini? Niambie. Ni kweli najua nilikukosea, lakini si ndio nimekuja tuyazungumze. Nini? Mke wangu. Eh? Niambie basi, nini tatizo? Ndio, najua nilikukosea sana na nikakiri kosa, ukaahidi utanisamehe. Nimekuja mumeo, zungumza nami. Nini shida? Sawa, najua nilikukosea pakubwa sana mama, lakini si nimerudi mumeo, eh? Nisamehe. Najua na ulizungumza maneno magumu sana, mazito sana, yakaniumiza nilipokuwa nakiri kosa, nisamehe. Lakini si kwamba msamaha. Sema nami. Aya basi, niambie taratibu tu, niambie. Basi sasa, kwa sababu nishaomba msamaha, niambie. Eh? Nimefanya kosa kubwa sana, lakini nisharudi nyumbani, tukae chini tuyazungumze, niambie nini shida. Uko sawa? Sikilize. Nakiri kosa, nilikukosea. Nimekuja nyumbani tuzungumze kama mke na mume, tuyamalize. Eh? Niambie. Ukinikalia kimya unazidi kuniumiza. Nini shida? Hauwezi kutamka. Eh? Tamka nikusikie. Mke wangu. Andika. Unataka kuniambia nini? Niandikie hapa. Andika. Andika unachotaka kuniambia mimi, andika hapa. Mke wangu, kweli kosa hilo ndio linafanya wewe usiniambie chochote. Tuzungumze. Samahani, andika basi kidogo tu. Andika. Uko sawa?
Kwa nini umenikata sauti? Kwa nini umenifanya nashindwa kuongea? Kwa nini ulinifanya nashindwa kuzungumza pale alivyoingia mume wangu? Ah, sasa ndio nakumbuka. Sasa ndio naelewa. Kumbe wewe ndio ulimfanya yule kijana ile siku amekuja hapa akashindwa kuzungumza. Na ulivyosikia tu tunazungumza mimi na yeye, ulitoka chumbani. Wewe mtoto ni mbaya sana. Sasa ndio najumlisha matukio yako yote ya humu ndani. Sasa nimekuelewa. Sikutaki kwenye nyumba yangu. Tena unashauri, nenda kwa mganga dada, hujafanya zindiko. Kumbe wewe ndio adui yangu mkubwa kwenye nyumba yangu. Naomba uondoke, sikutaki kwenye nyumba yangu. Unataka nini kwangu mpaka unang'ang'ania kwenye nyumba yangu?
Nataka hicho kiumbe cha tumboni mwako.
Kiumbe?
Wewe ni mjamzito kwa miezi 2.5. Hivyo basi, huko kwenye vikao vyetu nimeagizwa ndio nikitoa hicho kiumbe. Hicho kiumbe ni kipole sana, ndio maana hata kikusumbui. Na kwenye mishe zangu nimebakiza kidogo tu nimalize kazi yangu.
Kwa hiyo unataka kumuua mwanangu? Yaani wewe ni muuaji. Yaani unataka kumuua mwanangu? Sasa mwanangu amekukosea nini Jane? Yaani wewe ni muuaji, sikutaki kwangu. Kwangu sikutaki Jane, naomba uondoke. Jane wewe ni muuaji. Sipendi hata kukuona. Naomba uondoke uende kwenu.
Dunia duara baba, kwangu yatapita lini sasa? Ninavumilia hewara, hata binadamu wangu kwake kinya. Muda mwingine silali, akili ya wa zamani, manyanyaso na shida bana, maumivu makali mwenzangu hajali, najaribu kuyashinda bana. Moyo dhoofu wa hali umechoka kabisa, unashindwa kuficha jamaa. Naona niko tayari kurudi nyumbani hata kukikucha jamaa. Tawala nyumbani kwetu nitaenda, ila hii dunia bwana.
Jane!
Shida za nyumbani kwetu miaka nenda, ila nilivumilia bwana.
Utazunguka mpaka saa ngapi? Naongea na wewe, utazunguka mpaka saa ngapi? Ni muda gani umetumia kuzunguka?
Hivi unajielewa unachoniuliza? Inabidi tutoe taarifa polisi. Yule mtoto wa watu amelala pale chini na hatujui cha kufanya. Eh? Nimeshakwambia tutoe taarifa polisi. Kuna mtoto wa mtu amelala pale chini.
Umejisikia ukizungumza? Unajielewa? Polisi!
Ndio.
Unaelewa maana ya polisi? Tafsiri halisi ya polisi ni kwamba ukitoa taarifa, mimi, wewe na kila anayetuzunguka tunafungwa. Wewe una nini cha kuelezea polisi? Au kwa sababu umezoea tu kuongea na mimi unavyotaka, kunijibu unavyotaka, ndio na polisi utafanya hivi. Alafu sikiliza, acha upumbavu.
Alafu usinifokee. Ukumbuke kwamba wewe ndio muuaji. Yule binti aliyolala pale, wewe ndio umemuua.
Kwa hiyo unatetea upumbavu, si ndio? Mimi ndio muuaji. Na mimi ndio nimekwambia hakuna kwenda polisi. Can you imagine kwamba mtu alitaka kuniulia kiumbe ambacho nimepambana miaka mingi kukitafuta bila mafanikio, tena vingine na kuibia siri. Nimeenda hadi kwa waganga wa kienyeji ili mradi mimba ipatikane. Alafu kirahisi rahisi mtu anataka kuua mtoto, alafu leo unatetea ujinga.
Wewe hauko sawa. Yaani mwenyewe kama mwanaume unasimama unasema nimehangaika, nimehangaika kwa waganga kumtafuta mtoto, mimba. Mimba ipi unaizungumzia? Mtoto huu!
Wewe
Wewe ulionitelekeza mimi hapa na huyo mtoto unayemzungumzia.
sikiliza.
Na yule binti aliyolala pale chini ndio alosaidia kumlea huyo mtoto.
Nisikilize, nisikilize. Humu ndani niko mimi na wewe, si ndio?
Na huyu mtoto hakuhusu. Usijisahaulishe ulichokifanya.
Sawa, usipaze sauti.
Usijisahaulishe uliyoyatenda.
Sawa.
Usijifanye umesahau ulichonitendea.
Usipaze sauti. Usipaze sauti. Huku ndani tuko wawili tu. Sikia. Usitumie. Usipaze sauti. Lakini mimi na wewe tutakuwa salama. Polisi sio sehemu salama kwa sasa.
Nakuamini kwa kipi?
Mke wangu, huu sio muda wa malumbano. Sasa inatakiwa tujue nini kinatakiwa kufanyika na sio kulumbana. Alafu tusiongee sana, tutasikika. Lakini wewe na mimi tutakuwa salama.
Ninavumilia yawara hata binadamu wangu kwake kinya. Muda mwingine silali, akili ya wazambali, manyanyaso na shida bana, maumivu makali mwenzangu hajali, najaribu kuyashinda bana. Moyo zohofu wa hali umechoka kabisa, unashindwa kuficha jamaa. Naona niko tayari kurudi nyumbani hata kukikucha jamaa. Sawa nyumbani kwetu mimi nitaenda, ila hii dunia bwana. Shida za nyumbani kwetu miaka nenda, ila nilivumilia bwana.